Na mtazamaji, Rais William Ruto amesema kwamba serikali yake ina mpango wa kuweka akiba ili kuepuka kukopa kutoka mataifa mengine.
Na rais akishikilia kuwa mzigo mkubwa wa madeni nchini unasababishwa na kutokuwa na akiba.
Na matamshi yake yakionekana kutetea hatua ya serikali yake kuidhinisha sheria ya fedha.
Na rais alizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Faith Evagelistic Ministry mtaani Karen.
We are now doing what we should have done 15 years ago in the space of savings. And I'm very proud that I can now tell you that the money we saved in NSSF, and Raymond would know, is about 350 billion shillings in the last 60 years. But because of the new formula that we have agreed and we have begun implementing the last 4 months, we are going to double that money, the 350 billion. We are going to double that money in 4 short years. And in a very short while, maybe 10, 15 years, we will not need to borrow from elsewhere. We can borrow our own money as Kenyans.